Asalamu alaikum. Mi kwa jina naitwa Mwanaidi Ismaili. Hapa msikitini ni mjumbe. Ninawahusia waache, kwa sababu unapokuwa unasema umefunga alafu kumbe hujafunga, Mwenyezi Mungu anatuona na anakuona wewe, ni dhambi. Kama Muislamu hukufunga, sema mimi sijafunga, lakini usije kutumia hii Ramadhani au mfungo kujipatia labda kipato au maneno. Kwa kweli kama ni Muislamu unafanya kosa kubwa sana.
Vile vile tumekuwa tukishuhudia inapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hususan vitu vimekuwa vikipanda bei, hususan kwenye masuala ya iftari. Labda unawahusia nini wafanyabiashara kuelekea mwezi huu wa Ramadhani?
Yaani kwa mwezi huu wa Ramadhani hata wafanyabiashara wanatakiwa na wenyewe waweze kujua kwamba unapomuuzia mtu ambaye aliyofunga na ukamuuzia bei nzuri na vitu visipande, una wewe pia unakuja unapata thawabu. Ila nahusia tena kwa mheshimiwa wetu rais wetu, anatakiwa aangalie sana katika mwezi kama huu, aangalie wafanyabiashara wengine wanazidisha bei, unakuta Waislamu kama sisi tunashindwa kupata iftari unakuta bei kubwa. Sasa kwa hiyo tulikuwa tunamuomba tu rais wetu aweze kutembelea wafanyabiashara ili angalau watupunguzie bei ili tuendelee kupata iftari, hata yule mwenye kipato cha chini afuturu.
Mimi naitwa ndugu Hassan Hussein Al-Habshi.
Naam.
Ni mwenyekiti wa chama cha walemavu mkoa wa Dodoma, makamu mwenyekiti wa shirikisho vyama vya walemavu mkoa wa Dodoma.
Kumekuwa kuna baadhi ya changamoto zimekuwa zikijitokeza hususan tunapoelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukizungumzia kwenye baadhi ya bidhaa zimekuwa zikipanda bei. Labda wito wako kwa wafanyabiashara?
Kweli wito wangu wafanyabiashara, ile wanakwenda kinyume kabisa na Mwenyezi Mungu, lazima tuseme ukweli. Paka hata serikali inaingilia kati. So kufika pale ndio unasema labda utatajirika ushauri ya kuchukua kupandisha bei hata shilingi 100, sudi utatajirika, utajijenga. Hiyo sio haki. Kesho kesho kutwa unakwenda motoni. Waitizame moto mbele.
Unawasia nini Waislamu kwa ujumla pamoja na Watanzania?
Mimi nawahusia tufate ibada sana, kumfuata Mwenyezi Mungu na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Tusiache ibada, tufanye ibada sana, ndio itatusaidia.
Nikutakie kila la heri.
Asante sana.